Karibu kwenye exclusive interview na Champezi Hassani Mwakinyo. Tutapiga naye story kuelekea katika pambano lake. Kamera inadondoka hiyo. Kuelekea katika pambano lake. Tuko naye hapa. Champezi, mambo vipi mzee?
Poa mwanangu.
Wema bro.
Alhamdulillah.
Somo inapanda?
Sio mchezo, sio mchezo.
Ngumu.
Ngumu sana kwa sababu mazoezi nafunga, hupati maji ya kutosha na unatoka jasho jingi, changamoto, lakini kwa sababu ni watoto wa Kiislamu, ni imani na ni faradhi, lazima ufanye. Hakuna namna.
Unasema Ramadhani, niliwahi kusikia umesema Ramadhani ya mwaka jana ulifungia Marekani. Alhamdulillah Ramadhani uko nyumbani. Utofauti ni nini?
Utofauti ni masaa. Marekani masaa yake ni mengi sana, tofauti na ukikompea na masaa ya hapa. Lakini pia sehemu niliyokuwepo ilikuwa ina joto sana, kwa hiyo ilikuwa inanifanya kutoka jasho jingi na kuhisi kiu wakati ambao siwezi kunywa maji. Na hata ukifika wakati wa mimi kunywa maji nilikuwa ndo muda nataka kufuturu, kwa hiyo siwezi kufuturu vya kutosha ili niweze kunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa kwenye changamoto hiyo, alafu ugenini. Kwa hiyo yeah.
Unadhani Ramadhani imekufundisha nini Hassani?
Ramadhani inatufundisha kila siku, inatufundisha maisha ya kawaida, inatufundisha maisha ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini pia inatukumbusha kuwa duniani sio mahala salama sana hapa sisi kuwepo wakati wote. Kwa hivyo lazima tufike wakati na turudi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu tulifuturu nao Ramadhani ya mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu hatunao. Kwa hiyo inatukumbusha kwamba sio kwetu hapa, tunapita tu, na hivyo tukipata wasaha wa kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama Waislamu kufanya ibada, basi tumuombe sana Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu ni nafasi ambayo huitegemei tena kama inaweza kuja nyingine, na ukiwa ni miongoni mwa watakao kuwepo.
Hassani, Mungu anasema kwamba kuna sadaqatun jaria. Moja sadaqatun jaria kuacha mtoto mwema, kuacha mali nzuri kwa maana labda msikiti na vitu vingine kadha wa kadha. Kwako, unadhani marehemu mama yako Bi Fatuma ana deni gani kwako?
Marehemu Bi Fatuma, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amsamehe aliyoyafanya katika hali za kibinadamu, lakini pia amwepushe na adhabu za kabri. Ni katika watu waliowahi kuwa wema sana kwenye maisha yangu. Amekuwa na nafasi ambayo amefanya kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hivyo nafikiri kama mtoto, jukumu langu kwake ni kumwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu, amwepushe na mitihani. Na nilikuwa mvivu sana wa kufanya ibada, lakini tangu kuondoka kwake nimekuwa nikifanya ibada reja reja, kumwombea kila siku msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na kama katika watoto wema walioacha, basi mimi naweza kuwa ni mtoto wake wa kwanza, kwa sababu ndo katika watoto ambao nilikuwa na mapenzi naye makubwa kuliko watoto wengine wote, juu ya kuwa kila mmoja alikuwa na nafasi yake ya mapenzi, lakini na mimi ndo katika mtoto ambaye alinipenda sana, kwa sababu ni katika watoto ambao sikuwahi kuyaficha mapenzi yangu kwake. Kwa hivyo namuombea sana, namuombea sana, na naamini na yeye ananiombea sana huko alipo, kwa sababu anaona.
Mungu amrehemu, amwepushe adhabu ya kaburi. Kuelekea katika pambano lako dhidi ya Katembo, ni pambano la namna gani na vipi ambavyo umejiandaa kuhakikisha kwamba unamvaa Katembo?
Maandalizi yangu mazuri, kwa sababu mimi sifanyi mazoezi mpaka niwe na fight. Always na training, kwa sababu naamini nafasi niliyokuwa nayo napaswa kuwa hivyo. Na siichukulii kama ni mechi ambayo nataka kushinda ili niwe katika ranki fulani. No, nataka kucheza mkanda fulani ambao singependa kuutangaza sasa hivi, lakini ni mkanda mkubwa sana ambao naweza kufika ubingwa wa dunia. So nalazimika kuwa na mechi ya kushinda baada ya ile mechi yangu ya mwisho kupoteza. Kwa hivyo lazima nipigane na lazima nishinde ili niweze kuendelea na safari yangu.
Unadhani ikitokea umeshinda pambano hili inafungua milango kwa kupigana tena nje?
Kushinda nitashinda. Yaani kushinda liko ndani ya uwezo kwa namna yoyote ile. Lakini haiwezi kufungua milango ya nje kwa sababu sio fight ambayo itani rank kama fight ambazo nilikuwa napigana. Hii ni fight ambayo napaswa kushinda fight hii ili nipate mwanzo wa kupika katika fight nyingine ambazo ndo target yangu. So
Tulikutana na story kuhusiana na swala la kufungiwa. Story ilikuwa kubwa sana, watu wengi waliwashtua mashabiki zako. Tuliona tu Mwakinyo kafungiwa, alafu hatukuona zile sababu. Unarejea tena, kwanza ilikuwa inakuma kinamna gani na ilikuwaje mpaka ukafungiwa?
Kufungiwa ile ilikuwa ni British Boxing Border Control ya Uingereza. Kwa kawaida boxer yoyote akipoteza pambano kwa knockout wanamfungia wiki 8 mpaka 6 au mpaka 10 asipigane pale kwao. Baada ya wiki hizo kupita, Wanakufungulia. Kwa hiyo ni katika watu wengine ambao walieneza hilo swala ni katika waandishi wa habari tu ambao wana chuki tu na mimi, unaona, kwa sababu kama ingekuwa sio chuki walipaswa wapata habari kama hiyo, mtu akupigie simu akuulize, au aulize management yako, au aulize ngumi, shirikisho la ngumi Tanzania, bwana kuna kadha kadha, kuna changamoto gani hapa. Leo tunaona wakina Feitoto wakipata changamoto, watu wanawafikia wale kwamba bwana, hebu tuambieni TFF kunaendelea nini? Kwa nini boxing wewe usiulize tu useme Mwakinyo kafungiwa nini? Kwa ni katika waandishi ambao wana chuki tu na mimi, lakini nilipofunguliwa hawakuandika sasa Mwakinyo kafunguliwa, waliandika Mwakinyo kafungiwa kwa sababu ndo katika habari zangu mbaya zinawafurahisha zaidi kuliko nzuri, lakini ndo maisha na ndo binadamu. Kwa hivyo haijaniuma sana, lakini tu imenifanya nijue tu kwamba okay, kumbe na huyu ndo katika hawa na huyu ndo katika hawa, so nimejifunza. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba Mwakinyo anavimba na ndio maana hata baadhi ya kufanya interviews inakuwa ni unasumbua, kwa ndio maana namna ambayo labda mbali na mkoa uko Tanga, huko Dar es Salaam ambapo ndo media nyingi zipo hapa. Una nini la kuzungumza katika hili?
Mi siishi hapa na nimesafiri kutoka huko, nimeriski, nimetoka usiku mpaka sasa hivi kwa sababu ya kuja kuzungumza na waandishi. Sasa huyo mwandishi ambaye atakuwa analalamika hivi, labda alitaka interview yangu na yake tuifanye chumbani, lakini sioni kama mimi ni mgumu sana kwenye kupatikana. Lakini pia siwezi kuchukia, kuzuia watu wasinichukie, siwezi kuzuia watu wasiniongelee vibaya, kwa sababu chuki inaweza kujificha kwa upendo, chuki inaweza kujificha kwa pongezi, chuki inaweza kujificha kwa msaada. Kwa hiyo sioni kama ni mahali sahihi sana pa mimi kuanza kutubu kwa watu mmoja mmoja wanielewe mimi ni nani na waishi na mimi vipi. Lakini nafikiri wanaonielewa tunaenda sawa, na sifikiri kama kuna watu ukiwaambia mimi nina taabu au ni mtu wa namna hiyo wanakubaliana na wewe, kwa sababu ninavyoishi nao mimi na anaosemwa ni tofauti. Lakini tuko katika ulimwengu ambao watu wanapenda sana kushibishwa imani na watu na wakaamini katika walichoshibishwa nacho kuliko uhalisia wa maisha ya mtu wenyewe wanayemuongelea.
Unadhani kwa nini jambo lako lote linakuwa kubwa sana, aidha hiyo kwenye mitandao ama swala sehemu nyingine yote?
Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa, jina langu kubwa, heshima yangu ni kubwa katika nchi, kwa sababu labda katika miaka ambayo sijazaliwa, lakini kwa sasa sifikiri kama kuna boxer aliwahi kufanya vizuri kama ambavyo niliwahi kufanya mimi. Lakini pia ni daraja ambayo Mwenyezi Mungu ameshaniweka ninayo, kwa hiyo yeye ndo akunitoa hapo kuniweka sehemu nyingine, sio binadamu.
Ilikuwa inakuuma wakati uko nje ukiwa unatumikia ile adhabu ya kufungiwa?
Haijaniuma kwa sababu kila ambacho napaswa kukifanya kwenye maisha nilikuwa nakifanya na kinaenda, kwa sababu mimi maisha yangu hayaendeshwi na boxing, lakini boxing imenitengenezea mfumo wa maisha ambao nimeweza kulea familia yangu, nimeweza kumlea mamangu, nimeweza kumlisha mamangu na kuangalia familia yangu kwa kipindi chote hicho cha maisha. Kwa hivyo wakati wote ambao nimekuwa kimya siumii kwa sababu nilikuwa sikosi kitu, yani maisha yangu kimsingi naweza kuyaendesha vile vile. Kwa hiyo sipigani kwa sababu sina hela, napigana kwa sababu kuna sababu ya kunifanya nipigane na kuna sehemu nataka kufika, ndio maana napigana.
Kiu ya mashabiki wengi ama baadhi ya mashabiki wanatamani upambane pambano la Kitanzania na bondia wa Tanzania. Sasa hivi unaenda kupambana na bondia wa nje. Muda bado wa kufungua milango kupigana na bondia nyumbani, ama unaona hapana, tufocus wote huku nje?
Yani hilo swala haliwezekani na halitawezekana. Kama itafika hatua itakuwa ma promoter hawawezi kunipa sponsor mpaka nipigane na bondia wa ndani, basi bora nifuge mbwa au niwe fundi viatu, lakini haiwezekani. Yani haiwezekani. Sababu nimetengeza heshima yangu mbali kubwa, alafu mtu ukae tu umekula makande yako huko nyumbani uje ni ucheze cheze na mimi tu, yani nikupe jina, nikupe uonekane, kwa sababu dunia inaniangalia mimi. Kwa hiyo yone dunia inamwangalia Mwakinyo anapigana na fala mmoja kutoka wapi huko. Haiwezekani bro. Yani noma, haiwezekani hata kidogo.
Moja interview yako leo kufanya ukasema kwamba ikitokea hata Mama Samia akisema Mwakinyo pigana na mchezaji wa ndani alafu mimi nitakupa umakamu wa rais, ukasema utakataa.
Bora niwe fundi viatu, bora niwe fundi viatu. Lakini sitaki, kila mtu ana misimamo yake ya kimaisha.
Kwa nini sasa champion?
Kila mtu ana misimamo yake ya kimaisha. Kwa hiyo yani ni misimamo yangu, na mimi mara nyingi misimamo yangu huwa haibadiliki. Kwa hiyo watu wanaojua misimamo yangu mara nyingi wanajua namna gani ya kuishi na mimi. Yani mimi ni katika watu ambao wana misimamo sana. Moja haibadiliki kwa mbili, ila moja inaongezeka, ikiongezeka moja ndio inakuwa mbili. Lakini moja ile ile huwezi kuigeuza mbili. Kwa hiyo mimi naishi hivyo. Yani ukiishi na mimi uchague rangi nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu. Ukishakuwa uko hivi na hivi, hatuwezi.
Vipi kuhusiana na pambano lako la Zanzibar ambalo pia limeahirishwa? Tuliona tu pambano promo wakati zinaanza tukaambiwa pambano la Zanzibar limeahirishwa. Ilikuwaje?
Iko nje ya uwezo wangu kujua nini kiliendelea, lakini kwa upande wangu nafikiri labda promoter alikosa Maelewano mazuri na watu ambao walitegemea wamsponsor kuendelea hiyo fight. Lakini mimi na yeye kwa upande wangu kila kitu kilikuwa sawa, makubaliano, na mimi nilikuwa niko training camp kwa ajili ya kujiandaa na hiyo fight. So nimechukulia kama labda ni wakati bado Mungu hajataka na nini, kwa hiyo sijaweka akilini na haijaniumiza.
Hii ni kasumba, sijui ni tabia ambayo Tanzania tunayo. Aliyekuwa juu tunataka tumshushe. Tumeona Diamond akipambana, lakini tunataka mbona hujashindana na fulani huku, kwako pia iko hivyo na kwa wengine hadi kina Samatta. Unadhani hii inatokana na nini?
Watu wakitamani wakushushe kama uko juu na ukakubali kushuka ni mpumbavu, kwa sababu jitihada zako na Mungu ndo alokufanya uwe pale. Kwa nini ushuke kwa sababu ya watu? Unaona, usisikilize watu unapokuwa unataka kufanya jambo, kwa sababu tangu hii dunia imeanza kuumbwa hakuna karne imewahi kutokea watu wanatembea wanaangalia juu. Binadamu wote pua zinaangalia chini. Kwa maana kuna kinachotupitia kwenye maisha yetu kana kwamba ndio hicho kimeumbwa katika age yetu sisi, vitu vyote vilishatokea na vikapita. Kwa hiyo sifikiri kama maneno yanaweza kufanya mimi nisipigane pambano langu ambalo napaswa nilipwe milioni 50 kwa sababu watu wanasema labda anacheza na mtu ana sifa. Itawaumiza wao kwa sababu nikishinda wataongea tena, itakuwa wameweka vitu moyoni na sio sehemu salama. Kwa hiyo nafikiri njia sahihi ni mtu kufocus kwenye malengo yako tu. Mimi sijawahi kufeli katika jitihada zangu na sijawahi kujuta katika misimamo yangu. Mara nyingi ninachokisimamia huwa kiko sawa tu. Na mpaka leo wanahabari wamejazana hivi ni kwa sababu ya heshima ambayo nimeitengeneza mimi muda mrefu. Na wao wanaijua heshima hiyo, ndio maana wamekiri juu ya uwepo wangu hapa na leo walikuwa hapa na mimi.
Wakati unafanya interview na Dar24 kuhusiana na pambano hili, ulisema ni pambano la kuchangia taulo za kike kwa dada zetu. Kuna watu wakasema, sasa Mwakinyo mbona kama anaishiwa vile, tulitegemea tuone akipigana labda kuna gari ama kuna hela nyingi ambazo tumezoea kuona. Ni kama unarudisha fadhila kwenye jamii.
Wewe unamjua boxer gani kidunia alipigana pambano akapewa gari? Yaani tangu umezaliwa wewe ukinionyesha huyo boxer hapa nakupa 500,000 sasa hivi.
Duniani.
Yaani boxer gani duniani unamjua mkubwa akapigana pambano kaekewa gari, ukinionyesha nakupa 500,000 sasa hivi?
Tuliona tu kidogo na Dullah Mbabe.
Boxer wa kidunia kaka vipi?
Duniani hamna.
Sasa kwa nini iwe yani wa kwanza kaekewa gari katoka Tanzania na huko zilipoanza ngumi zenyewe hakuna? Siku zote kwenye maisha bro, watu wana focus na vitu ambavyo hawana. Mtu akijisifia sana yeye ni mwaminifu, maana yake anataka aaminiwe hiyo sifa ya uaminifu hana. Mtu akiwa na ndoto ya gari, maana yake ni kwamba hiyo gari hana. Mi gari kwangu sio big time, na focus kwenye maisha makubwa. Yaani sisumbuliwi na gari, hela ya kula, usafiri na vitu vyote vyangu vya kimaisha viko sawa tu. Kwa hiyo sometimes tuwape nafasi watu ambao ndoto zao ni kupigania magari, kuendesha punda. Siku moja na mimi nitatoa pikipiki yangu niwaambie watu waipiganie kama ndo maisha yao wanayotaka, lakini sioni kama mimi ni sehemu salama kwa sababu vitu vyote hivyo ninavyo. Yeah.
Unajisikiaje kuwa unarejesha sasa kwenye jamii?
Ilikuwa ni shauku yangu tu kuwasupport wakina dada na nimejitolea kusupport tu hii fight. Nisoma, nimejitoa tu huku kusupport wakina dada, kutumia nguvu yangu kushawishi jamii na serikali, watu waeke hela kuwafadhili hawa dada zetu kwa sababu ndo watu ambao wanayagusa maisha yetu kwa kiasi kikubwa. Hiyo ndo sababu. Lakini sijawahi kuumia kwa kuwa sipigani kwa sababu sina shida ya kupigana. Yaani nikitaka kupigana pigana kwa sababu jina langu linauza kwa promoter yoyote Tanzania na nje ya Tanzania. Even Nairobi kuna promoter alikuwa anipe fight, mimi nimefanya kuistopisha kwa sababu ya hii fight ya April. Nikamwambia lazima hii nifanye kwa sababu nimedhamiria nifanye. Alafu baada ya hapo watu wataniona tena viwanjani. Kwa hiyo hilo sioni kama ni swala kwangu. Yeah.
Na swala la Namibia ambalo ulitakiwa upigane kwenye Ramadhani ya nafikiri ilikuwa ni ya tatu au ya nne kwa maelezo yako.
Ni kwa sababu nisingeweza kufunga. Hii yenyewe yani nimekuja tu leo, lakini kwa kawaida huwa nachoka sana kwa sababu ya kufunga na mazoezi inanichosha sana. Kwa hiyo leo tu imekuwa vizuri kwa sababu sijafanya mazoezi jana usiku ya kutosha, na leo abidi tumeamkia safari. Kwa hiyo imekuwa fadhali kwangu, lakini sio kazi nyepesi bro. Sio kazi nyepesi.
Waziri Mkuu mgeni rasmi kwenye pambano lako, haijawahi kutokea. Tunaona kabisa pambano likiandaliwa special appearance anaweza akawa Hassan Mwakinyo, akawa fulani, lakini tunamwona waziri. Maana yake akiwa waziri mkuu ni mtendaji wa serikali.
Man, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naishukuru sana wazazi wangu kwa kuniombea dua za kubaki kinara wakati wote, kwa sababu ni jambo ambalo kwangu ni history. Basically hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hivyo kwenye boxing ya Tanzania. Hata kama itatokea, lakini mimi ndo wa kwanza kufanya. Kwa hiyo naona nimepata heshima kubwa sana. Nimepata heshima kubwa sana na nashukuru Mheshimiwa Waziri kuwepo na kujua mchango wangu kama mwanamichezo katika taifa. Na pia nilipata message yake ya kuona kwamba Anathamini na kufuatilia jitihada zangu, lakini pia anapongeza jitihada zangu kama kijana wa Kitanzania kwa kuonyesha uzalendo katika namna kama hiyo. Kwa kwangu mimi ni faraja sana, na ndio maana nimejitahidi kila namna kuona huyu mama hashindwi kuisimamisha event kwa katika kila changamoto ambazo amekutana nazo kwa lengo la kufika.
Unadhani hii ya kuwa na watu wakubwa kwenye mapambano yako ndio ambao kuna watu wanakaa wanasubiri upoteze ili waweze kuandika kwenye Instagram zao au waanze kuongea kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii
Hiyo haitokei bro, labda Mungu afe. Lakini kama Mungu afe hiyo haitokei bro. Nakuhakikishia haitokei. Sababu unataka kuonyesha performance ambayo haijawahi kuonyeshwa na boxer wote hao wanaotajwa tajwa na watu wao. Ushanielewa? Yeah, yani performance yangu itanitambulisha mimi ni nani katika nchi na nina nembo gani. Nataka kurelax, ni mechi yangu ya kurelax kabisa yani.
ya kurudisha heshima yako?
Mimi heshima yangu ipo tu, ingekuwa sina heshima msingefika hapa.
Yaani kwa maana si umepoteza kuona utakurudisha ile.
Sasa ni vitu vya kawaida tu bwana. Kwani mwanamke akiachwa na mume ndio olewi tena?
Lakini upoteza hii imekuwa story kubwa sana tofauti na mapambano mengine.
Jina langu kubwa na heshima yangu ni kubwa. Wangapi wanapoteza kila siku mna boxer wa Tanzania na watu hawaongelei? Kuongelewa ni bahati bro. Watu wanapokuwa wanakuongelea katika chuki ni kwa sababu wanatamani nafasi yako wangekuwa wao, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakati mwingine hata mwanamke akiwa anakutaka anakuchukia kwanza, kumbe anakupenda.
Lakini kuna watu wanaongea hata hawajui ngumi, lakini wanaamua tu kuongea kwenye mitandao ya kijamii.
Maisha ndo maisha yanaamrisha watu wafanye hivyo. Huwezi kumwamrisha mtu asiongee, acha tu watu waongee, kwa sababu hata mimi nikaa mtaani naongea sana.
Kuna muda unatamani kujibu kile ambacho watu wanakiongea,
Siwezi kujibu. Kuna watu wa kuwajibu, alafu kuna watu ni wapumbavu wa kuwaacha.
lakini kuna muda unatamani nimjibu, lakini unaheshimu heshima yako kwamba hapana.
Sitamani kumjibu kwa sababu nimeanza kusemwa tu miaka mingi huko mtaani kabla sijakuwa Mwakinyo huyu wa leo, nimeanza kusemwa tu. Nimekaa katika jamii ambayo watu wanakusema tu, ukivaa jinsi wanakusema, ukivaa malapa wanakusema, ukila wanakusema, usipokula wanakusema. Kwa hiyo ni maisha nimekuwa nayo, sioni kama inaniumiza.
Unadhani inakufundisha kitu gani kwenye jambo lako lolote ukiliita waandishi wanaitika na linakuwa kubwa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa hii heshima kubwa na mwitiko wa watu kunipenda katika jamii na kunisupport. Wanaonipenda ni wachache, wanaonichukia ni wengi, lakini nakubalika na wote kwa sababu nikiwa napigana sifikiri kama kuna mtu anifagilia alafu hata nunua kingamuzi, wote watanunua kingamuzi. Itakuwa dhamira yake nipigwe, lakini ananiangalia. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kalba. Kuna watu wengine wanapata nafasi ya kufanya ma event yao humu na kuna watu wanakunywa bia wala hawatazami na ngumi zinapigwa. Kwa hiyo kama anaweza kufanya kitu kikashtua watu, manake alhamdulillah sio jambo dogo, sio jambo dogo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda ngumi wa Hassan Mwakinyo na mchezo kwa ujumla.
Mimi nawaaminia sana washabiki wangu, washabiki zangu hawajawahi kutetereka na mimi hawajawahi kupoteza imani juu yangu. Na nashukuru kwamba kuna watu wengine wanaweza kuwa wananisemea hata nikiwa sipo karibu yao, kwa sababu nini, nimewaingia sana moyoni na wamevaa uhalisia wangu. Kwa hiyo najipongeza katika hilo na vitu vingi vya kufanya ambavyo vitarudisha imani yao kwangu. Kwa sababu nafikiri mimi sionekani sana mtaani, kwa hivyo wao wanaumia zaidi kutokana na changamoto wanazozipata kuzisikia kwa watu. Kwa hiyo hii ni fight ambayo itawasafisha kwa sababu nitaonyesha standard ya boxing ambayo inatakiwa kuonyeshwa kidunia.
Kuna rafiki yangu mmoja baada ya kupoteza pambano alimpiga mtu kibao kwa kukutetea. Kuna watu wakisema kauza, yeye akasema hapana. Baada ya ubishani akamnasa mtu kofi.
Huyo ni mmoja, lakini wako wengi sana mtaani, wako wengi sana mtaani. Na ni kwa sababu hawaamini katika chuki. Unajua sio kila mtu anaamini katika chuki. Wengine wanaamini katika jitihada na wanaona hustling zangu kwa sababu nimehustle mwenyewe bila support ya watu wa serikali na nini, na nimeweza kufika hapa kwa jitihada zangu. Kwa hiyo unapobeza jitihada yangu mbele ya mtu mwenye akili timamu atakuadhibu. Hata mimi na matukio yao nayaona sana mtaani, lakini wakati mwingine siwezi kuingilia ugomvi huo, lakini najua na kesi nyingi nazipata za watu ni kwa sababu watu wameumia kweli. Yeah.
Ni Champezi Hassan Mwakinyo, tumepiga story na vitu vingi amezungumza kutoka hapa. Vizuri vichukue ambao unavyohisi havikupendezi, mwachie navyo mwenyewe, atajua wapi anavipeleka. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako na nikushukuru sisi kutuchagua Jembe Sport kwa sehemu ya familia yako. Tukutane wakati mwingine.